Haleluya! Watu mara nyingi mtu akifa, wakifika kwenye makaburi wanasema ilaze mahali pema roho ya marehemu peponi. Unamwambia nani? Una mamlaka ya kumwambia huyo wa kulaza? Ana ukubwa, ni mkubwa kuliko yeye au wewe ni mdogo? Ukimwambia mlaze roho yake mahali pema peponi, umewahi kujiuliza unamwambia nani? Unamwambia Mungu mkuu muumba mbingu na nchi, au unamwambia mwanadamu mwingine yuko wapi? Na hapo peponi pakoje? Je, umewahi kufika hapo peponi au hujawahi kufika? Haleluya! Hayo ni mawazo ya kuwaza leo, hasa ukijua ulimwengu na kwenda mwisho, na ukifahamu kwamba kila kitu sasa kinakataa. Hata unaelima havitoshi, hata ungepata mazao tele pa kuuza hakuna, na hata ukiuza unachopata ni kidogo, hakilingani na jasho lako, kuonyesha kwamba kila kitu kinakataa na maisha yataendelea kukataa tunakokwenda. Ndio maana lazima utafute maisha baadaye. Unaweka aje akiba kwa ajili ya baadaye, na ni nini ufanye ili baadaye uwe salama, na uwe salama mahali pa namna gani? Ni swala la muhimu. Usikae tu duniani kama rotation, unaweza kudondoka ghafla. Leo vifo, watu wanaanguka ghafla tu kama mgomba upo. Alitoka asubuhi kwenda kutoka nyumbani kwake, alafu anafika barabarani anagongwa na pikipiki na kufa. Lakini wakati anaondoka alisema tutaonana baadaye.